Habari hii ni Dar24 Magazeti asubuhi leo, upo nami Nuru Mbilinyi ambaye nitakusomea vichwa vya habari vilivyopewa uzito katika magazeti ya leo. Ni Septemba 21, 2017, na moja kwa moja nikianza na gazeti la Mwananchi. Habari zilizopewa kipaumbele zinasema: Msigwa aeleza magumu aliyopitia Tundu Lissu, asimulia jinsi safari ya Dodoma hadi Nairobi ilivyokuwa na changamoto nyingi angani, asema wanasaka shilingi milioni 550 za ndege kumpeleka Marekani. Nayo ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 4. Zitto akamatwa, Kubenea azidiwa, ashindwa kuhojiwa. Nayo ni habari katika ukurasa wa 2. Rais Magufuli atangaza uamuzi mgumu Merelani. Nayo ni habari katika ukurasa wa 3. Vurugu za Jangwani zapeleka kilio UDART. Nayo ni habari katika ukurasa wa 6. Na katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari zilizopewa uzito zinasema Tanzanite kutoibiwa tena, urefu ukuta kuzunguka migodi haujapata tokea, kamera kila kona, hata ikimezwa inaonekana tumboni. Nao ni habari katika ukurasa wa 2. Mbunge CCM kumpeleka Tundu Lissu Marekani, nao ni habari katika ukurasa wa 2. Wachina wanne kotini kwa kosa lisilo na dhamana, nayo ni habari katika ukurasa wa 3. Marehemu ajali ya Uganda, hawa hapa vilio vya tawala, miili 13 ikiagwa. Habari kamili ni katika ukurasa wa 4. Na katika gazeti la Mtanzania Fikra Kinifu, habari zilizopewa uzito zinasema Nyalandu kumpeleka Lissu Marekani, Mbowe asema hawatarudi nyuma licha ya hujuma. Nayo ni habari katika ukurasa wa 4. Seth wa Escrow aeleza alivyokamatwa kimafia, adai walimfunika uso na kumpeleka asipopajua. Nayo ni habari katika ukurasa wa 4. Magufuli agiza vigogo Tanzanite 1 waachiwe. Nayo ni habari katika ukurasa wa 5. Na katika gazeti la Uhuru ukweli daima, habari zilizopewa uzito zinasema vita dhidi ya wezi wa Tanzanite haponi mtu, JPM aagiza ujengwe ukuta kulinda eneo lenye madini. Nayo ni habari katika ukurasa wa 4. Bomoa bomoa ya tikisa Jangwani, nyumba za vunjwa, mabomu ya rindima. Nayo ni habari katika ukurasa wa 4. God bless Lema kizimbani Oktoba 24. Nayo ni habari katika ukurasa wa 4. Askari wa JWTZ auawa DRC. Nayo ni habari katika ukurasa wa 3. Na katika gazeti la Habari Leo, habari zilizopewa uzito zinasema Magufuli aiweka Tanzanite kwenye himaya ya JWTZ. Nayo ni habari katika ukurasa wa 8. Da wafurika kuaga miili waliokufa ajalini Uganda. Habari kamili ni katika ukurasa wa 2. Miradi ya uwekezaji dola bilioni 4.3 yasajiliwa. Nayo ni habari katika ukurasa wa 2. Cannavaro azungumza asema tuna njaa Yanga. Nayo ni habari katika ukurasa wa 32. Kubenea augua ghafla ashindwa kuhojiwa kamati ya bunge. Nayo ni habari katika ukurasa wa 2. Mpenzi mtazamaji wa Dar24 Magazeti, na huo ndio mwisho wa Dar24 Magazeti asubuhi ya leo. Ulikuwa nami Nuru Mbilinyi. Basi nikusihi endelea kuwa nasi, endelea kutufuatilia kupitia Dar24.com, lakini pia unaweza kusubscribe YouTube channel yetu sasa ili kupata taarifa kwa kila habari mpya kutoka Dar24. Na hii ni Dar24, taarifa bila mipaka.